Watu wengi mmekuwa mnanisumbua, nimelala. Oh, hiyo maandishi sita ni Fei, ni Fei. Jamani, Feisal over. Hawezi kuja Simba. Hayo maandishi sita Simba walioposti ni Betway. Simba imevunja mkataba na Mbeti, kwa hiyo jezi za msimu ujao zitakuwa zina logo ya Betway. Betway, maandishi sita. Tenye mnakaa Feisal, Feisal ya Joko. Feisal hawezi kucheza Simba. Over. Nikatwe mkono wa kulia huu. Na serikali isiingilie Feisal akija Simba. We Feisal huyu acheze Simba. Mimi naacha kushabikia mpira wa Tanzania. Naenda zangu kuwa wakala, nafanya kazi zangu za msingi. Feisal akija Simba. Feisal akitoka Azam, kama atauzwa ndani, timu atakayocheza ni Yanga. Kwani hana akili? Simba anaenda kucheza na nani? Yaani management ya Fei impeleke Fei aende akaue kiwango. Feisal not for sale. Kama atauzwa ataenda nje. Kama asipoenda nje anacheza Yanga. Haya, nitajie pale Simba wana uwezo wa kumlipa Feisal milioni 68. Anataka renji, anataka nyumba Bahari Beach, anataka signing fee bilioni 3. Haya, niambie Mo ana hela hiyo? Mnakaa mnatudanganya. Namba sita, namba sita. Sio cha namba sita wala mavi ya kuku. Yaani ile namba sita iliyopostiwa jana na Simba ni ya Betway. Simba anaingia mkataba na Betway. Sisi wana Simba mbona tunajua? Nyie mko wapi? Mnakaa mnasumbua watu.
Huyu ndio kiboko wa usajili, ndio kiboko wa mpira. Huyu ndio kiboko yao. Ndio kiboko wa usajili. Yaani ukimwona huyu ujue mateso yanaendelea. Ukiona sura yake, ukiona lile koti lake la salamanda, lile koti lake, ujue mateso yanaendelea. Bwana unawatesa sana.